Yaani mimi kweli kuona kwangu jinsi ilivyotokea hii ajali, mimi nilikuwa navuka kwenda Busisi, nikaingia, nikapaki pikipiki yangu pembeni, kwa baadaye nasubiri sasa feri igoe nipandishe pikipiki nivuke. Nikastukia tu kugeuka nyuma hivi, nikasikia kile kinani lile geti la pale la kuzuia magari lile la kufungua na mikono ili kusudi gari ziruhusiwe kuingia kwenye feri. Nikasikia tu limegongwa pa. Sasa baada ya kusikia hivyo kwa mshtuko nikageuka nyuma, kugeuka nikaona haisi inakuja. Iko mwendo. Sasa nikaanza kushangaa hii haisi vipi? Naendelea tu kuja haisi. Hadi imefika kabisa hapa ziwani, naiangalia hivi hivi ikadumbukia ndani ya maji, naangalia hivi. Na kipindi inakaribia kule kudumbukia, baba mmoja akatokea dirishani anang'ang'ania kuruka. Sasa baada ya kufika pale kipindi nakanyaga maji kwamba ikazame kwenye maji, yule baba akafanyaje? Akaruka, akarukia kwa mbele. Sasa ndo akawa anaogelea, hakuwa mzoefu wa kuogelea. Sasa mimi nikakimbia, nikawa wa kwanza kuwahi kuja kufanyaje, kutaka kutoa msaada kwa yule baba. Kwa baadhi tena ya wengine na wao wakaja wahudumu wa hapa wanazuia kwamba msiingie ndani ya maji, msiingie ndani ya maji. Lakini yule baba nikamuona anaogelea ila hana uzoefu wa kufanyaje, wa kuogelea. Ikabidi sasa nianze kuangalia sasa tufanye msaada gani. Nikaanza kupiga kelele, labda zungusheni mitumbwi haraka haraka tuje tuokoe watu. Mitumbwi haikufanikiwa kuwahi. Nikawa pale, lakini kwa baadaye wakafika tena watu watatu, akiwemo na yule baba wa mwanzo niliyetangulia kumuona, wakatoka tena wawili. Baada ya wale wawili tukawa pale wanazuia zuia, tunawaita sasa, watu wanakuja wanawaambia ogeleeni kuja huku, wengine wanasema warushieni maboya, maboya wakirusha anaenda na upepo yanaenda pembeni, na sio wazoefu wa kuogelea. Sasa kwa baadaye akatokea tena kijana mmoja ambaye ni wa nne, akaonekana, nikawa namtambua ni wa Bukumbi. Sasa baada ya kumuona anaogelea tena, anaonekana kama vile amechoka zaidi sasa yeye. Sasa nikavua nguo tu kwa nguvu nikajirushia kwenye maji kule kuogelea kumfuata sasa, kumfikia pale alipo. Ikashindikana, feri nayo ilikuwa imegoa inaunguruma. Yale mawimbi sasa yananisukuma kuogelea kumfikia, yakawa yananirudisha. Nikajitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini sikufanikiwa kumfikia kwa kweli. Akazama tu namuangalia hivi, amenyosha mikono, akaendelea kuzama. Basi nikaona basi potelea mbali, ikabidi sasa nikachukua sasa boya moja nikamrushia yule mzee ambaye alikuwa amekaribia, ndo akaanza kumvuta, tukafanikiwa kuokoa tu watu watatu ambao tumefanikiwa kuokoa.
Na miili mingapi ambayo umeshuhudia inatolewa ndani ya maji?
Miili 13 akiwemo na mtoto mchanga.
Leo kwenye muda wa saa 5:30 kwenda 6 kasorobo hapa katika kivuko hichi kuna gari ndogo, nikiwa na maana basi ndogo, mini bus ya namba 229 DDW Toyota Hiace, ilikuwa ina abiria kuwaleta hapa. Nadhani ilikuwa ni kwa madhumuni ya kuwashusha ili waweze kuendelea na safari kwenda Sengerema, sababu hii Hiace ni inatoka Nyegezi kuja hapa Kamanga Ferry. Sasa kwa taarifa no, Kigongo Ferry, sorry, Kigongo Ferry.
Kigongo.
Sasa kwa taarifa za mapema ambazo tumezipata ambazo tunaendelea kuzifuatilia au kufanyia uchunguzi, inasemekana gari hiyo wakati inaingia eneo hili ilishindwa kusimama pale kwenye geti. Matokeo yake ikagonga geti la kwanza, ikaendelea ikafika kwenye eneo la pili ambapo kuna uzio, lakini uzio huo ni wa kamba, nao ikakata ikaja huku, matokeo yake ikawa imeingia kwenye ndani ya maji, na ndani kulikuwa kuna abiria. Idadi bado hatujaifahamu sana, ingawa kwa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi tunavyoambiwa, ingawa bado wanaendelea kutafuta kama kuna watu wengine wamebaki, ila taarifa ambazo tunazo kwamba kuna watu wawili ambao bado wamebaki humo ndani, wanawatafuta ndani ya maji. Ila katika ajali hii imesababisha majeruhi ya watu watatu ambao ni watoto, mmoja wa kike na wawili wa kiume. Lakini vile vifo imesababisha vifo vya watu 11 mpaka sasa hivi, ambapo kulikuwa kuna watoto watatu ambao wa kike ni watatu na wa kiume ni mmoja, lakini watu wazima walikuwa ni 8, ambapo katika hao 8 wa kike ni wako watatu na wa kiume watano. Mpaka sasa hivi bado tunaendelea kama unavyoona juhudi za ambazo zinafanyika wenzetu wa kikosi cha zimamoto pamoja na wananchi ili kuweza kutafuta kama tutaweza kupata hiyo miili. Wale majeruhi wamepelekwa hospitali ya hapa wilaya
Bukumbi.
wanaita Bukumbi pamoja na dead bodies.
Bukumbi.